Sawa sawa. Nani mwingine amelala leo siku nzima? Nani mwingine amelala siku nzima leo? Kaka Ahmed,
Ndio, mwalimu.
wewe leo umelala siku nzima pia kama dada Maria?
Ndio, siku yangu iliendea vizuri kabisa.
Ndio.
Na niliamka mapema leo kama saa 11:30.
Ndio.
Kama saa 5:30.
Ndio.
Alafu leo asubuhi nilikuwa mkutano na rafiki yangu. Leo mchana nilihudhuria mkono kwa mtandao katika saa 2 hadi saa 4.
Ndio.
Alafu nilitembea ndani kufanya mazoezi.
Yeah. Ulitembea ndani kufanya mazoezi.
So Alafu ndio siku yangu ilikuwa vizuri sana. Asante mwalimu.
Karibu sana, asante sana. Tumefurahi kusikia shughuli zako leo za katika siku yako. Tuambie dada Cheng, wewe tuambie siku yako ilikuwa vipi leo, siku ya wafanyakazi, na ulifanya nini leo?
Ndio, leo niliamka mapema na mume wangu na mimi tuliosha nguo na tukafanya mazoezi kidogo na tukaendesha baiskeli katika kijiji karibu na kijiji yetu, kijiji chetu. Na alafu tukaonana na mwalimu mwenzangu, anaitwa Helen, na tukaonana na mume yake na kaka ndogo yake pia. Na alafu tukarudi nyumbani na tukapumzika.
Asante sana, asante sana. Kumbe wewe ni mwalimu dada Cheng, wewe ni mwalimu?
Ndio, mwalimu katika shule ya upili.
Unafundisha nini?
Biolojia na kemia.
Hongera sana. Kwa kweli mimi nilipokuwa katika shule ya sekondari, somo langu pendwa lilikuwa biolojia na Kiswahili.
Ah, sawa.
Ndiyo.
Vizuri.
Nilipenda sana biolojia. Sawa. Na Helen anatoka wapi?
Ni ngumu sana.
Yeah, ndiyo. Helen anatoka wapi?
Anatoka Luanda, Vihiga County.
Vihiga County, kaunti ya Vihiga. Sawa. Yeye ni mwalimu pia na anafundisha somo gani yeye?
Anafundisha somo la biolojia.
Sawa sawa, vizuri sana. Je, mume wako ni mwalimu?
Sema tena? Pole.
Je, mume wako ni mwalimu pia?
Ndio. Yeye ni mwalimu katika shule ya pili pia, lakini anafundisha fizikia na hesabu.
Ah, hongera, hongera sana, hongera.
Asante.
Yeye anafundisha fizikia na hesabu. Yeah. Mimi nafundisha fizikia pia na hisabati katika shule ya kimataifa.
Ah, kimataifa ni nini? National school.
International.
Ah, international.
Yeah, nafundisha hisabati na fizikia katika mfumo wa Cambridge.
Sawa.
Unajua Cambridge system?
Ah, najua, najua.
Yeah, ni tofauti kidogo kwa sababu wanafunzi wa kidato cha nne hawawezi kufanya mtihani wa Cambridge.
Nimesikia.
Ni mgumu sana. Ndio. Ni kama chuo kikuu yani.
Ah.
Ndio. Asante, asante. Kaka Regis, tuambie siku yako ilikuwa vipi leo? Siku yako ilikuwa vipi?
Jambo mwalimu.
Jambo, jambo.
Hapa na mke wangu Maria ana karibu na mimi.
Ndio.
Ya hapa. Ya leo ni likizo hapa kwa Kenya. So asubuhi niliamka, nilitengeneza kiamsha kinywa. Mchana tulitembelea marafiki yetu, kuliwa na sherehe ya siku la kuzaliwa ya mke wa rafiki yangu. Tumerudi sasa.
Ah, sawa sawa. Asante sana, asante sana kaka Regis. Kama sijakosea, umesema kwamba leo ilikuwa siku ya kuzaliwa ya mke wako au mke wa rafiki yako?
Mke wa rafiki yangu.
Ah, mke wa rafiki yako. Sawa, hongera sana na heri ya siku ya kuzaliwa, heri ya siku yake ya kuzaliwa.
Asante. Ya, asante mwalimu.
Je, mmekata keki au hapana?
Ya, tulikata keki, tulikula na chakula nyingi sana.
Ah, hongera, hongera sana, hongera sana. Basi
Na vyakula vinyingi, right?
Ya, vyakula vingi.
Vyakula
vingi.
Vingi.
Asante.
Yeah.
Vizuri, tutapata mwanafunzi mwingine, mwanafunzi mzoefu, dada Michelle.
Maria ako hapa.
Oh, Maria, mambo vipi?
Habari yako mwalimu?
Nzuri sana, nzuri sana, asante. Uhali gani wewe Maria, uhali gani?
Mimi leo
Ndio.
Si sawa. Ni mgonjwa.
Ah, pole sana, pole. Nakutakia upone haraka.
Ninaumwa. Asante, ninaumwa na mafua.
Ah, pole sana, pole sana, pole sana. Je, umemwona daktari?
Hapana. Nitaenda kesho. Nitaenda kesho kwa daktari.
Asante. Sawa sawa. Nakutakia upone haraka na kikamilifu.
Ya, ndio.
Asante sana, asante sana. Dada Michelle, karibu sana.
Asante, asante.
Karibu, karibu. Dada Michelle, karibu sana. Uhali gani dada Michelle?
Halo?
Ndiyo, ndiyo.
Oh, mimi ni pia, asante sana. Na wewe, uhali gani?
Salama, salama sana. Tuambie siku yako leo ilikuwa vipi? Ulifanya nini? Leo ni siku ya wafanyakazi. Wewe ulifanya nini leo?
Leo restaurant na kaka yangu.
Ndio.
Ni birthday yake leo.
Ndio.
Ndio. Hakuna kazi leo.
Ah, sawa sawa.
Ni holiday na Ijerumani.
Ah, ndiyo. Basi tunaweza kusema holiday, likizo,
Likizo.
hotel or restaurant, mkahawa.
Mkaha.
Yeah, birthday, siku ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa.
Yeah, kuzaliwa.
Haya basi, asanteni. Tunaweza kuendelea na darasa letu. Ni wiki ya nne na darasa la nne, safari. Safari za jani, safari. Tutaangalia kuhusu safari na vitu kadhaa kuhusu safari hapa.